TLS na kwa niaba ya baraza la uongozi napenda kwanza kuwasalimu na tunamshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo siku ya leo tumeona tuje tuzungumze nanyi. Sisi kama TLS tuna wajibu wetu wa kisheria, na katika kutekeleza wajibu wetu wa kisheria tulijiwekea utaratibu kwamba ni vizuri tufanye sana engagement kwa njia ya mazungumzo, kwa njia ya kukutana uso kwa uso na wadau wetu au na mamlaka mbalimbali. Lengo letu kubwa likiwa kuhakikisha kila mmoja anaheshimika, tunatambua nafasi yake, tunaikubali nafasi yake na tunampa nafasi ya kujua, kuelewa na kufanyia kazi kile ambacho TLS inashauri. Chama cha Wanasheria Tanganyika ni taasisi iliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria ambayo ni Tanganyika Law Society Act sura ya 307 kama ilivyorejewa mwaka 2019, na moja ya wajibu wake ni kulinda, kusimamia maadili ya taaluma ya sheria, kulinda utawala wa sheria, haki za binadamu na demokrasia, lakini vile vile kushauri na kushirikiana na bunge pamoja na serikali ili kuhakikisha utawala wa sheria, utawala bora unatamalaki katika taifa letu. Ndugu wa Tanzania, tuko kwenye kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao umekuwa na changamoto kidogo, na hii inatokana na yale yaliyojiri kwa hali ya muendelezo na kukua au kutandaa, ambao dalili na viashiria vilianza mwaka 2018 19 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaviona 2020, vikajirejea 2024 ambapo iliua trendi ya ukuaji wa demokrasia ya vyama vingi katika taifa letu. Kwa sababu tulipoanza mwaka 95 tulikuwa tumeanza chini, lakini tunakuwa gradually. Hakuna uchaguzi uliofanyika nchi hii ukakosa changamoto. Hata zile za chama kimoja zilikuwa na changamoto. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na uchaguzi ambao ni fully insulated usiwe na changamoto. Changamoto zinakuwepo, lakini lazima zile changamoto zionekane ni changamoto zinazotokana na uchaguzi wenyewe, sio changamoto zinazosababishwa kwa kukusudiwa na wale wanaotakiwa kufacilitate zoezi la uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka huu tofauti na miaka mingine, katika hali ambayo si nzuri, kumekuwa na hali kitaifa ambayo inaleta mgawanyiko wa kisiasa, kidini na kikabila. Haya mambo hatutaki kuyaonea aibu, kuyakemea na kuyasema wazi ili tutafute suluhisho. TLS muda wote na wakati wote tutakuwa daraja la haki ili kuweza kutafuta mwafaka kwa njia ya mazungumzo na maelewano.
Bila kumuonea mtu, kumpendelea mtu, kutishwa au kubabaishwa. Tutafanya wajibu wetu wa kisheria tukiwajibika kisheria na kwa katiba ya nchi yetu. Uchaguzi wa mwaka huu umekumbwa na changamoto mbalimbali, na moja ya changamoto hizo zimepelekea hata kauli mbiu zetu sio zile tulizozoea, ni kauli mbiu ambazo hazileti afya katika ushindani wa kidemokrasia. Kuna wanaosema Oktoba tutatiki, hatuuziani sera, kwa hiyo yeye atatiki tu, na kuna mwingine anakuambia no reform no election, na mwingine anakuambia piga kura linda kura. Kauli hizi zinaonyesha changamoto katika mfumo wetu wa kiuchaguzi. Na ndugu wananchi, hatukatai kwamba kulikuwa na mabadiliko. Mabadiliko yamefanyika ya kisheria kwenye sheria za uchaguzi, lakini tuwe wa kweli, unapobadilisha unataka kutibu nini? Hiyo ndiyo hoja, sio mabadiliko tu. Siku moja nilimwambia mtu mmoja kwamba hata makaburu wa Afrika Kusini, wale makaburu walichokuwa kikifanya kilikuwa ni kwa mujibu wa sheria. They have their laws, they have their policy. Hitler alikuwa na policy zake, alikuwa na sheria. It was legal na mfumo wake ya Gesetz, law is law. Sheria aliamini sheria ni sheria. Lakini tunapoangalia zoezi la uchaguzi, maana yake lazima liwe lenye kuwajibika, lenye uwazi, lenye kutoa heshima na thamani ya kura, lenye kutabirika na lenye usawa. Haya ndiyo mambo tunayoyaangalia katika uchaguzi, na mara zote nimesema ni katika hatua zote za qualitative, yani zile hatua zinazoanza uteuzi wa wagombea, mawakala, elimu ya mpiga kura, kituo cha kupiga kura, usimamizi, utangazaji wa matokeo, ujumuishaji wa matokeo na upingaji wa matokeo. Haya ni maeneo muhimu mno katika kuthibitisha uthabiti wa mfumo wetu wa uchaguzi. Katika hali tuliyoiona kama TLS, tuliona mgawanyiko huu ni mkubwa sana na hauna afya. Kwa hiyo tulianza mchakato kwanza kujaribu kukutana na pande zote, kila upande ambao una changamoto zake. Na tulikutana katika maeneo, kila upande eneo lake, na baadaye tukakutana nao pamoja kama taasisi. Kwenye taasisi za dini tulikutana na baadhi ya taasisi kama TEC, tunasema kusema TEC, BAKWATA, CCT na Shura ya Maimamu. Hawa nia yetu ilikuwa ni kupata mtizamo wao kama viongozi wa dini wameona nini. Pili, tulijaribu kupata mawazo na kuonana na vyama vya siasa vile vile, lakini hivi tulienda kwenye vyama ambavyo ni members wa TCD ambao ni CUF, ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi na CCM. Katika vyama vya siasa, kwa bahati mbaya wenzetu wa CCM hawakupata nafasi ya kushiriki nasi, japo tuliwaalika na tukasogeza hata mbele tena ili tuweze kukutana nao, lakini walitujibu kwamba ofisi ya katibu wao mkuu haijateua mtu wa kuja kwa sababu wako kwenye shughuli za uteuzi wa wagombea, kwa hiyo hawataweza kufika. Lakini vile vile tulikutana na watu mashuhuri wenye heshima na ushawishi katika masuala ya kijamii, kisheria, kisiasa na kiuchumi. Na tulikutana nao ni mwendelezo toka Aprili tunafanya hiyo kazi kwa kutumia gharama na kiasi kidogo cha pesa tulichonacho, lakini nia yetu ni kuhakikisha tunakuwa na Tanzania yenye haki, amani na yenye kuthamini utu. Vile vile tulikutana na asasi za kiraia katika michakato hii ya majadiliano. Tulikutana na asasi za kiraia kama Legal and Human Rights Center, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, Tanzania Women Lawyer Association, Tanzania Media Women Association, MCT, Jukwaa la Katiba, Shirika la Vijana la Bridge for Change, Twaweza pamoja na Wajibu. Wote hawa tulikuwa tunakutana ili kujaribu kuangalia mchakato na hali nzima ya kidemokrasia na namna ambavyo tuweze kuingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja kwenye zoezi la uchaguzi. Tufanye uchaguzi tukiwa wamoja, tumalize tukiwa wamoja, asiwepo wa kuachwa nyuma. Lengo kuu la majadiliano haya yalikuwa ni kujadili masuala ya haki, amani na utulivu, kwa sababu kumekuwa na msisitizo mkubwa sana wa amani katika taifa letu, lakini watu wakasahau haki. Amani ni macho, haki ni nuru. Ukiwa na macho hakuna nuru, huwezi kuona. Kwa hiyo hakuna amani unayoweza kuizungumzia bila kuwa na haki. Kwa hiyo lazima uanze na haki. Kufikiri kuna kitu kinachoitwa amani labda cha kijani au bluu au njano kwamba kiko mahali, it's an illusion. Hakuna amani. Haki ndio inazaa matunda kama amani, furaha, mshikamano, umoja. Yote hayo ni matunda yanayotokana na kitu haki. Kwa hiyo msisitizo wetu tulikuwa tunataka tuuangalie uchaguzi wetu kwenye mfumo wa haki, amani na utulivu. Na katika hili tuwapongeze wataalamu na kamati yetu ya kitaalamu ya TLS ya mambo ya sheria na katiba ilichambua sheria zote. Kwa hiyo tulikuwa hatufanyi kazi ya kubahatisha. Tulisikiliza malalamiko. Anayesema nilishafanya marekebisho yamekamilika, Oktoba tunatiki. Anayesema no reform no election, kwa nini? Na anayesema piga kura linda kura, kwa nini? Maeneo yote haya tuliyapitia, tuliyaangalia, tuka-identify. Na kupitia mijadala hii tuli-identify maeneo 21 makubwa ya kikanuni. Lakini katika hayo maeneo 21 kuna maeneo 6 muhimu sana ya kikanuni ambayo tulifikiri kwa muda mchache uliobaki yakifanyiwa kazi tutaingia kwenye zoezi la uchaguzi tukiwa pamoja. Lakini vile vile tuliangazia swala la utulivu, haki na equitable participation kwenye democratic space. Hatukufumbia macho kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwa ukweli na usawa. Na moja ya maeneo tuliyoyaangalia katika mkutano mkuu wa amani na maazimio na kupitia maazimio ya mkutano huo uliofanyika tarehe 9 Agosti 2025 pale Vizano Hotel mjini Dodoma, tuliwakutanisha wadau wote wanaohusiana na masuala ya uchaguzi, masuala ya demokrasia, na tukajadili kwa kina na tukaona kwa dhati kwamba lipo tatizo.